Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebaba, zikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2020. Hapa tulipo panaitwa mtaa wa Heka Heka kwa Shangazi Murieti jijini Arusha, na kikubwa kilichotuleta ni taarifa ya kushitusha lakini yenye matumaini mapya kwa wakazi wa eneo hili ambao ni zaidi ya 20,000 ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Hapa kwa Shangazi kulikuwa kuna tukio zaidi ya miaka miwili sasa, watu wakiwa wanaingiliwa hasa akina mama na watoto wadogo wa kike na kubakwa na mtu ambaye alipewa jina la Teleza. Mtu huyo wa kutisha alikuwa akijipaka mafuta mwili mzima na kuingia kwenye nyumba za watu kwa kuvunja maeneo ya dirishani ama mlangoni, kisha kuingia ndani na kufanya vitendo hivyo, na anapotaka kukamatwa mwili wake unakuwa umepakwa mafuta, hivyo alikuwa akiteleza. Kuna nyakati jeshi la polisi liliwahi kukanusha na kusema kwamba hizo ni fikra tu na hakuna mtu wa namna hiyo, baada ya wananchi kuhisi kwamba mtu huyo amekamatwa na wakafika kituo cha polisi na kutaka kumwona. Sasa leo majira ya saa 9 za usiku katika eneo hili la Heka Heka, maeneo ya kwa Shangazi, inadaiwa kwamba mtu huyo aliyepewa jina hilo la Teleza alikamatwa na sungusungu waliokuwepo wanalinda mtaa huu kwa kufanya doria. Na usiku wa kuamkia leo amefanya matukio mawili katika nyumba ya kwanza, nyumba ya pili na nyumba ya tatu, akabambwa akiwa anafanya tukio hilo kwa mtoto mdogo. Baada ya hapo akakimbia. Maeneo haya tuliopo ni maeneo ya Heka Heka ambapo tukio hilo limetokea. Sasa wenyeji wanatueleza ni kitu gani ambacho kimejiri hapa. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Nafikiria tu
Na hapa na hata siku ile nilisema ana alama hapa na kweli leo ana alama hapa. Ile siku ile nilisema kwamba ana alama maeneo hapa alijeruhiwa hapa. Na hata leo anaye. Na ukiangalia alikotoka ametoka kuanzia kule juu anakimbizwa mpaka hapa ndo akaja kuingilia kwa hapa hivi.
Majina yako mawili tafadhali.
Ni Augustine.
Kukumbana na huyu jamaa.
Nishakumbana naye kama mwezi umepita hivi. Aliingia ndani kwangu. Kwa akawa amenivamia usiku, nikawa nimepambana naye hivi. Kwa leo ndo amekuja tena mara nyingine, tumemshika leo.
Umemtizama kwa karibu ukajidhihirisha ni yeye.
Nikagundua ni yeye.
Kwa sababu huyu ulishawahi kupambana naye.
Ndio.
Alikuwa anaingiaje na lengo lake hasa ilikuwa ni nini?
Alikuja na kitu kama mkasi hivi, akakata dirisha, akaingia ndani. Yaani lengo lake kubwa kwa ajili ya kuvamia watoto na kubaka wamama.
Teleza amekuwaje? Huyu ni mtu wa namna gani?
Teleza anani anakuja na mafuta, anaingia ndani kwa watu huko. Alafu yani akishakuja na mafuta, kuta kama mama tuko hivyo tumelala, atushughulikie yani. Kwa kifupi.
Na leo hapa ni asubuhi sana mmekusanyika kufanyaje?
Tumekusanyika kwa sababu tumemkamata leo.
Alikuwa wapi?
Alikuwa anaingia kwenye nyumba hapo ya jirani hapo.
Alafu ikawaje?
Yaani alipokuwa anaingia ni lile watu tulivyomsamkia kwamba ndio Teleza, ndio akana anakimbia ili ajisalimisha.
Lakini hebu twende kwenye kero hasa ya huyu Teleza, ilikuwa inawasumbua kwa kiasi gani wa mama Muriet?
Yaani kero ya huyu Teleza ni kwamba anakuja, yani anaweza akakaa wiki mbili. Akifanya tukio kama leo anakaa wiki, baada wiki mbili anakuwa anarudi tena. Yaani amefanya kama mazoea fulani hivi.
Na alikuwa akiingia yeye ni kufanya tu hivyo vitendo vya ajabu au na kuiba vitu vingi?
Yaani yeye Yeye alikuwa hivi kitu cha mtu. Yeye akiingia anakuuliza una mpenzi, anakuta watoto wadogo anauliza una mpenzi. Mtoto wa darasa la 5 anamuuliza una mpenzi. Kwa hiyo ndio hivyo akiingia yeye anataka tu wamama awashughulikie.
Majina naitwa Francis Mbise, Mheshimiwa Diwani kata ya Muriet. Tuko hapa kwenye eneo la tukio. Alianza mtu naitwa Teleza. Nimepata simu kupitia kwa mwenyekiti wa mtaa, lakini na kwa wananchi ambao wanafanya sungusungu katika eneo hili, baada ya kuwa Teleza akiwa ni kama sehemu ya tishio. Na mi nasema ni Teleza kwa sababu tangu mwanzo, tangu mwaka jana walikuwa wanazungumzia kwamba mtu anatembea bila nguo na amenyoa kichwa kipara. Hivyo alioonekana leo ni kama mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo nilipopata simu kwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa ndugu Dominic S. Kibuyo, ndio maana niko hapa kuja kuhakiki kile kinachosemwa na wananchi. Lakini baada ya kufika nilikuta kweli kama tulivyofika hapa, alikuwa ametoka kwenye nyumba iliyoko hapa, mwisho baadaye akakimbia mpaka huko, akiwa kama alivyosema mwenyekiti anapita kila nyumba na anarukaga hivyo hivyo. Nasikia tu akionekana hapa anaenda nyumba kama tatu, lakini baadaye anapotea haonekani. Hivyo hivyo leo nimeona kama amefanya hivyo, na baadaye wananchi wenye hasira kali wakawa wamemkamata kweli. Mimi sijamkuta hapa kwa sababu nilifika tayari Ulinzi ya kituo chetu cha polisi ambaye inatoa ushirikiano wa 100% katika eneo hili usiku na mchana, walishafika na wenyewe akiwa askari kata wa kwetu wamewahi na kuanza na kumkuta ameshapigwa na mwisho baadaye ameshachukuliwa. Lakini ukweli ni kwamba tutaendelea tu kushirikiana na wananchi wenzetu wa Muriet, hususan ulinzi shirikishi akiongozwa na mwenyekiti wa mtaa ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, tuhakikishe kwamba ulinzi shirikishi tunaenda kukomesha. Kwa sababu ya matukio yanatoka kila mara. Mwaka jana imetoka akakamatwa aliyesadikiwa, lakini baadaye amekuja ikawa amepotea, lakini alikuja tena. Sasa kama ndio huyo, sasa niombe kama kuna timu yake, kwa sababu inawezekana wako na watu wengine. Kama kuna watu wengine ambao wako nyuma yake, wakae makini, kwa sababu Muriet tuko imara, tutahakikisha kwamba hatulali, tunalinda. Na hata hivyo, hata na mimi nilikuwa kwenye ulinzi shirikishi, na ndio maana umeona hili. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba katika kata ya Muriet na mitaa yote 13 ya Muriet kuna ulinzi, kwa sababu wenye vitu wa mitaa ambao ni ulinzi na usalama na kwenye mitaa yao wanalinda usiku na mchana, wakihakikisha kwamba usalama unakuwepo. Kwa hiyo wito wangu, wananchi watoe ushirikiano wa kila namna kuhakikisha kwamba tunakamata watu ambao wanapoteza amani katika mitaa yao, lakini pia katika kata yetu ya Muriet.
Asante sana.
Wananchi pamoja na diwani wamekuwa sehemu ya kukamilisha taarifa hii kwa kueleza kwamba wanahisi yule waliomshughulikia ni Teleza, na mmoja kati ya waliozungumza hapa alikuwa ni mtu wa mwisho ambaye tulimfanyia mahojiano Global TV, kwa anathibitisha kwamba yule ambaye walimshughulikia hapa ni mtu ambaye tayari yeye anamfahamu kwa sababu aliwahi kumdhuru na kuingia kwenye familia yake. Kutoka katika eneo hili la Shangazi, tunasubiria taarifa rasmi ya jeshi la polisi kuelezea tukio hili kama ni kweli huyo mtu ameuawa ama la. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Endelea kufuatilia taarifa hii kutokea hapa kwa Shangazi Heka Heka. Tutaenda kuwahoji pia wahanga wa tukio hili. Je, ilikuwaje usiku wa kuamkia leo? Kwaheri.